Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Ayawi ayawi sasa yamekuwa. Ilikuwa ni siri na sasa sio siri tena. Msanii wa kiume hapa nchini Tanzania Marioo na Paula Kajala wameamua kuyaweka mapenzi yao hadharani kabisa. Hii ni baada ya kuzungumziwa sana mtandaoni kwamba wawili hawa wanadeti, yani Marioo pamoja na Paula Kajala. Hasa basi wameamua kuvujisha video hizi hapo wakiwa sehemu wamechili, yani wakiwa wanaenjoy Paula pamoja na Marioo, lakini pembeni tunamuona yupo Mumbea Juma Lokole, jamaa ambaye pia inasemekana yupo karibu sana na Paula Kajala. Tumeona kwenye picha nyingi au video nyingi ambazo Juma anakuwa anazieka au anakuwa anaziposti au Paula pia anakuwa anaziposti na mama yake kwenye story au kwenye peji za kawaida. Lakini pia kubwa kuliko wameanza kuvariana hadi nguo bana. Umeona bana, kitu ambacho kimetufanya tuamini kwamba hao sasa hivi wana date, yani wapo kwenye mahusiano. Umeona bana. Marioo juzi ameposti clip au challenge ya nyimbo yake mpya ambayo ameachia sasa hivi, na Paula ndo akiwa ana dance kwenye ile video, lakini nguo ambayo alikuwa amevaa Paula ameonekana nayo pia Marioo kwenye show yake fulani hivi, umeona akitumbuiza watu mashabiki zake. So mashabiki na watu wengi wamejaji wakaona kwamba hapana, hawa wawili wana date, umeona bana. Lakini pia kuna comment moja ambayo Paula aliweza kuposti kwenye moja picha fulani hivi ya Marioo, umeona bana, ya mahaba mazito, aliweza kuandika kwamba I wish I meet you here, alafu akaweka emoji fulani hivi ni kama ya upweke, lakini pia akaweka emoji ya kopa jekundu, yani la I love you, umeona bana. Lakini pia Marioo akaenda chini pale kwenye comment ya Paula akaandika fef, lakini akaweka pia kopa kopa moja fulani hivi la mahaba mazito. Yani wawili hawa ni kweli kabisa wako kwenye wimbi moja la mahaba ndi ndi ndi. Nakumbuka pia kipindi fulani hivi Paula baada ya kuzinguana na Rayvanny alikuwa kwenye tuhuma za kutoka kimahusiano na jamaa Jux, umeona bana, zikatoka picha picha fulani hivi, lakini watu wakawa wanaziedit sana kwa ikaenda ikanda, mwisho wa siku ikawa imeishia hivyo. Lakini na Marioo ndo tumeweza kuona kwamba sasa hivi ni kweli Paula ameamua kuyarudisha majeshi au mapenzi yake ameamua kumpa Marioo, umeona bana. Na pia ukifikiria kwa upande mwingine inaweza kuwa ni kweli kabisa, sababu tuliweza kuona kwenye uzinduzi wa album ya Marioo pale Mlimani City, tumemwona Paula Kajala na mama yake wameingia mapema kabisa, umeona bana. Ilikuwa waende Dubai, lakini wakaamua kuahirisha safari ya Dubai kwa ajili ya uzinduzi wa album ya Marioo, na wakaingia wameshine kinoma noma, ambapo pia kuna kipande cha video ambacho kiliweza kuvuja, Rayvanny akiwa ana perform, Paula na mama yake wakawa design kama wana chora kwa jicho fulani la dharau, alafu kama akawa anacheka, umeona bana. So hivi ni vitu ambavyo vinatufanya tuone kwamba kwa muda huo Rayvanny na Paula walikuwa hawako pamoja, yani walikuwa hawako sawa, umeona bana. Wimbi kubwa la mashabiki limeonekana kucomment kwenye posti ya hizo video. Mashabiki wameonekana kukubali sana kapo yao Marioo, sababu Marioo sio mtu wa totozi sana, yani yeye tunaona anapiga sana kazi, masuala ya totozi sio sana. Tuliweza kuona alikuwa kwenye tuhuma tu ya kutoka kimahusiano na Mimi Mars, lakini hatukujua kama ni kweli walikuwa na mahusiano au tu ilikuwa ni kiki ya kutaka kutoa ngoma, umeona bana. Bana, ili kuwa kwanza kuzipata habari zote ambazo zinakuwa zina trend hapa ndo mara pake Mega TV Online. Unachotokea kifanya wewe ni kusubscribe tu mtu wangu, yani subscribe na kisha itatokea alama ya kengele iguse, kisha turn on, unakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia like na comment, unakuwa pia umetisha kinoma noma hivyo, au vipi? Ukishare pia kwa rafiki zako pia wakaipata habari hapo, unakuwa umeua, au vipi bana? Hii ni Mega TV Online, mimi nikukaribishe sana mtu wangu kwa kujiunga na mimi kwa familia yangu. Nikutakie siku njema. Chao mtu wangu.
Mega TV Online.